K, pole bwana, toka umeumia tujaonana.
Afadhali nimekuo tulikaa kinyonge.
Kwamba unipige kirungu mimi? Mimi mwenyewe sina kitu nipige kirungu.
Nilikaa kinyonge. Nyie mna hela Mpenja TV.
Nani kakwambia?
Ahmed
Ahmed Ally.
Ali.
Wakwambia Mpenja TV tunayo.
Vibaya mno.
Kaziona wapi?
Nyie ndo watangazaji ambao mmepangiwa nyumba nyumba, sio chumba na sebule.
Bwana we.
Kwa hiyo umpe mgonjwa hela ya matunda.
Ya matunda eh?
Utoe hela ya matunda.
Wewe nakudai ngapi?
Ya nini?
Hapa tusidanganye umma. Wewe mwenyewe nakudai ujue.
Ya matunda wewe
Wewe kila sehemu unadaiwa, sehemu si ya miguu ya kuku, si ya wapi unadaiwa. Na mimi nakudai ile tumia.
sasa huko siwezi kuishi kwenye maisha yangu yote ya duniani bila kudaiwa. Huyo utakuwa sio binadamu wa kawaida.
Basi utawekea kwenye hapa, sikudai tena.
Kwa nini?
Hapa tumia. Lakini pole K.
Asante sana.
Sawa, licha ya kwamba K umepata changamoto, umeumia mkono, lakini ilipo Simba unakwenda kushuhudia chama lako. Na siku hii ya leo umeshuhudia mkiweza kumchabanga Ihefu 2-1.
Uzuri ni kwamba nimeumia mkono sio mdomo.
Mdomo unaongea kama kawaida na una fujo.
Niko vizuri. Vibaya mno. Yaani mkono wenyewe unajuta kwani niliumia kwa hichi kiume. Yaani unajuta maana unapelekeshwa vibaya mno. Kwa hiyo uzuri ni kwamba sijaumia mdomo, mdomo uko sawa na kazi iko vile vile. Kwa hiyo hakuna. Yaani hata ningeumia miguu,
Ungekuja hivyo hivyo.
wheelchair ingehusika. Inaitwaje wheelchair? Wheelchair.
Utajua mwenyewe
Hiyo hiyo chair ya kukaa ile.
kwamba uelewi.
Lazima ningekuja kwa Mkapa. Yaani mimi labda ningepigwa, labda ningelazwa. Lakini hivi hivi mnyama anacheza niko nyumbani. Ah bwana ya kukaliki. Kwanza baba mwenye nyumba yangu ataniuliza vipi wewe mgonjwa nini? Japokuwa anaona nimeumia, wewe mgonjwa nini? Mbona uondi uwanjani ile? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Mdomo uko salama.
Sawa, mdomo uko salama. Natamani uniambie kwa kile ambacho umekishuhudia mkimchabanga Ihefu, ambaye Ihefu ni kumfanyeje?
Sio kumchabanga bwana. Ah bwana Jeni mwenyewe.
Tuweke sawa hapo.
Kumchabanga kwani tumemuonea?
Mmemfanyeje?
Ihefu kaonewa.
Hajaonewa na kaupiga mwingi na yeye nyavu zenu pia kazitikisa.
Ni kweli na ndio ilivyokuwa inatakiwa iwe. Kwa mujibu hii ni mahakama ya wanyonge. Simba Sports ni mahakama ya wanyonge.
Ukimaanisha
Kila ambaye atanyanyaswa na yoyote anakaribishwa kwa mnyama aje kutoa mashtaka. Kwa hiyo sisi tulipokea mashtaka na barua ya malalamishi kwamba kuna watu wameonewa na wameonewa huko kwenye mashamba ya mpunga, wamegaragazwa sana huko, kwa hiyo wameleta mashtaka. Na kwa sababu sisi ni mahakama ya wanyonge, tukaona sio kesi, tukapitia jarada kesi yao vizuri, na tulitumia ndani karibia wiki moja kabla ya kutoka kwenye mechi ya watani zetu Al Ahly, tulitumia na ndo
tani zenu sasa hivi. Ahali.
ndio.
Umepiga pakubwa sana we bwana, umetoka hapa umeenda mpaka kule. Mbona umepiga ndefu?
Haya niambie subiri, okay sawa Jeni.
Umepiga ndefu sana. Kwa nini mtani wako
Haya niambie mtani wangu hapa ni nani?
Yanga Sports Club?
Sio mtani wetu.
Kivipi?
Yule ni timu yani yule ni kama Namungo, kama Ihefu, kama Kagera Sugar.
Wataalamu wote unawataja
Yaani usifosi pilau kuwa kande.
kwamba wewe ni pilau mtani wako.
Sisi hatufanani nao. Hatufanani nao. Kwa hiyo turudi kwenye mada. Nilikuwa tunakukumbusha kwamba watani zetu ni Al Ahly.
Na mimi hapo bado najiuliza kwa nini Al Ahly?
Na lazima ukatae, lazima ukatae. Na tulivyomaliza mechi tulitaniana sana pale Cairo. Taniana vibaya mno.
Kumbe ndo utani hivyo.
Yaani tulitaniana na ndio timu ya kariba yetu. Sisi mtani wa nini? Tutaniane hapa ili iweje? Arsene Wenger mwenyewe alisema hii timu haistahili kucheza kuwa Tanzania. Sisi Bongo bahati mbaya, mnyama Bongo bahati mbaya.
Simba.
Nakupa hiyo chukua. Ulikuwa hujasikia?
Kwa unaonekana unatamba sana, unaamini sana kikosi chako.
Achana na kikosi. Yaani sio mimi. Hata dunia, hata rais wa dunia, rais wa FIFA. Aitwaje?
Infantino.
Huyo huyo.
Nikafanyaje?
Infantino. Amekiri
Kwamba
kwamba mnyama hapaswi kucheza Tanzania.
anapaswa kucheza wapi?
Yaani sisi Bongo bahati mbaya, yani kuna timu zina enjoy kushare pumzi na mnyama. Jeni nakupa hiyo. Kwa hiyo hata tunavyocheza, turudi kwenye mada, usinitoe kwenye mada.
Wewe unazunguka sana, mimi nimekuuliza kuhusiana na huu mchezo
Mimi nimekwambia tulivyokuwa na ndugu zetu, watani wetu, wapinzani wetu, sasa kwa sababu sisi tunataka tuwe kama Al Ahly, alafu kuna vijana wanataka kuwa kama Simba, Giant Afrika Mashariki na Kati, klabu namba 7 kwa ubora barani Afrika, klabu pekee hata akianzishwa mashindano ya ondoondo mlalia mwana, mnyama atashiriki.
ambao
Hata akianzishwa mashindano ya kombe lolote, mashindano yoyote, mnyama yumo. Si ndio atakuwa, yani ndio mnyama ndio atakuwa timu ya kwanza kushiriki mashindano yoyote ambayo yataanzishwa na CAF. Sawa, yakishirikiana na FIFA.
Sijui umenielewa vizuri, tunaelewana? Kwa hiyo turudi hapa. Kwa hiyo sisi tulichokiangalia, tulisoma kesi yao kwa umakini. Tukaipimia kwanza. Na kwa haraka haraka leo Ihefu alikuwa ale mkono wa nyani, lakini tukarudi kwenye kesi.
5
Tukasema hao walionewa 2-1. Kwa nini tuwapunge 5? Basi apewe hukumu yake. Tukawafunga 2-1, kwa hiyo tumelipa. Na wakikuuliza matokeo waambie kama yale ambayo yametokea Mbalali.
Ndicho kinachojibiwa sasa hivi.
Leo tulikuwa tunacheza na Shem Darling, shemeji yetu Ihefu.
Ndio nani? Ukimaanisha nini?
Ndio shemeji yetu kwa ndugu yetu. Anaonewa sana.
Kay, niambie kuhusiana na performance ya wachezaji wenu wa Simba kwa namna ambavyo wewe imekuridhisha.
Wachezaji ambao wametoka mpaka sasa hivi bado ana lile vumbi vumbi la Super League ambalo tumetolewa kwa kanuni na mtani wetu Al Ahly.
Na mtani wenu Yanga pia aliwapa pole pale, akambia na wao pia walikosa ubingwa kwa kanuni hivyo hivyo. Na mkajibu asante mtani, kwamba unajizima data.
Mtani wetu. Mna force kweli tu wana watani zao. Haya sawa, tutakuwa nao watani.
Na ndio Kariakoo Derby tarehe 5.
Sio dabi, hiyo ni mechi ya kawaida Jeni, kama ambao tumecheza na Ihefu leo. Hamna dabi kwa Robertinho. Dabi ni Simba na Al Ahly, Simba na Mamelodi Sundowns, Simba na Wydad Casablanca. Hizo ndo dabi. Wewe unazungumzia dabi, hii mechi ya kawaida Jeni. Wewe kwa nini una force iwe dabi? Una force.
Haya ndio inavyojulikana sasa.
Yaani una force mbingu iwe ardhi, ndio shida. Mna force, sisi tumeshatoka huko, sio level zetu.
Sawa, turudi kwenye swali langu K.
Hatufanani nao. Leo kwamba performance.
Kwamba hujaelewa.
Umeuliza performance. Wewe unanichanganya, unaletea vitu ambavyo havipo.
Wewe unajivuruga mwenyewe.
Wewe ndio unamvuruga, usinitoe kwenye reli. Sawa? Kama unajua timu yako haijawahi kushiriki Super League, basi usitufananishe nao, hatufanani nao, sisi sio level yao, tushavuka huko. Sawa sawa? Turudi sasa kwenye performance. Performance ya leo. Of course leo tulikuwa na mchezo mzuri. Shemeji zetu leo pia walicheza vizuri. Lakini baadhi ya wachezaji leo hawakuwa kwenye kiwango kizuri. Hakuwa na bahati. Mtu kama Saido Ntibazonkiza amekosa magoli mengi sana, lakini mtu kama Kip Dennis, na Kipdi uzuri ni kwamba anahifadhi energy ya tarehe 5. Wao watachagua tuanzie alipoishia Kipdi ama alipoishia Ali Salim Katoro pale Tanga, watachagua. Na Ali Salim ndo mchezaji pekee, ndo kipa pekee ambaye aliwafanya watu warudi saa 8 za usiku, usiku wa manane.
Sawa, umeniambia kuhusiana na
Wachezaji ambao hawajaonyesha performance nzuri, lakini pia ile ni ombi kwa Robertinho, na ili nimelizungumza sana leo. Ikimpendeza Robertinho, ni wakati sasa wa General Moses Phiri kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba. Amekuwa mchezaji ambaye ana kiwango bora sana, na akiingia hizo hizo dakika chache anakupa matokeo. Ni kama Kennedy Suma, Kennedy Juma. Kwa hiyo ikimpendeza ampe nafasi General, na ni shauku ya wana Msimbazi kumtaka kumuona General. Msimu uliopita majeraha yalimweka nje akiwa na goli 10, lakini msimu huu tunaamini kwenye ubora wake atafanya vizuri sana. Ndani ya mechi ambazo amecheza, dakika chache ambazo amecheza, ndio mchezaji amecheza dakika chache na anamiliki magoli 3 mpaka sasa hivi. Lakini assist 2 zikitoka kwa Luis Jose Miquissone Konde Boy, wenyewe wanasema sasa hivi eti ni kibonge.
Kibonge. Wewe ukimwangalia.
Luis namuona kawaida. Kibonge mwenye assist 2. Kuna watu wana miili membamba hata wakipuluzwa hivi na upepo wanapeperuka. Hata lile goli la offside hawana. Hujamaliza? Hujamaliza interview?
Mimi sijamaliza.
Haya, tuendelee.
Ulikuwa unanitajia kuhusiana na wachezaji.
Shida ni lift. Yule aliyosimama pale ananipa lift. Sina hela.
Unapewa lift ile pale.
Sina hela ya nauli.
Sawa, kwa sababu ni lift haina shida.
Wewe utaniponza.
Niambie K kuhusiana na nyota wako wa mchezo.
Nyota wa mchezo leo, of course, mara zote utamsifu na ni kawaida yake kutimiza majukumu yake. Safu yetu ya ulinzi leo licha ya kuruhusu goli lakini imecheza vizuri sana. Lakini pia
Sasa nyota wa mchezo nani?
of course wote wamecheza vizuri. Lakini Fabrice Luamba Ngoma, mwalimu wa viungo wote Tanzania, kasoro viungo vya pilau. Yes, lakini wote wamecheza vizuri. Lakini General pia amecheza vizuri sana licha ya dakika chache ambazo amepewa. Leo Saido Ntibazonkiza hakuwa kwenye kiwango kizuri, na hicho lazima tuzungumze. Amekosa magoli mengi ya wazi, nafasi za wazi zimetengenezwa. Lift inaondoka.
Atakusubiri.
Usinitese na wewe. Huku ni umeona?
Sawa, mechi ya mwisho ya mechi ambayo inafuata K ni dhidi ya mtani wako Yanga Sports Club.
Dhidi ya Yanga, sio mtani. Mtani wetu ni una force tufanane na sisi hatutafanana nao.
Mtani wako Yanga Sports Club na ni Kariakoo Derby.
Nimelembua kidogo. Niko vizuri eh?
Ayo sana.
Nafaa kuwa sister du. Sawa. Mechi inayofuata ni dhidi ya Yanga. Hamna mtani hapa wala dabi. Hiyo ni mechi ya kawaida tu. Kama ambavyo tumecheza na Ihefu leo, ndio mechi ambayo tunaenda kucheza tarehe 5. Ya, kwa hiyo binafsi ndio nimekwambia Jeni watachagua tuanzie alipoishia Kibu ama tuanzie alipoishia Ali Salum Katoro pale Tanga. Kwa hiyo wao wenyewe watachagua. Kikubwa walete timu maana hawakai kukimbia.
Kwamba watakimbia Simba
Ni kawaida yao, ni kawaida yao. Kwa hiyo tuna leo juma ngapi?
Jumamosi.
Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Ngoma ya kutota ikeshi na usiku wa deni haukai kukucha.